Kupitia channel yako ya 129 ndani ya kingamuzi cha Star Times. Kama ambavyo unaona shangwe hizi ni shamra shamra za idara ya wanawake kutoka Mlima wa Moto wanaomtangaza Kristo leo wakiwa na siku yao nzuri ya kusherekea pamoja, kufurahi pamoja na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanasababisha kutengeneza akili kuwa sawa. Tunajua katika harakati za hapa na pale katika kumtangaza Kristo kuna hali ambayo unahitaji kuweza kufurahia na kufanya mambo mengine pia yaweze kwenda. Kwa hiyo siku ya leo wamama, katika safari hii tunaelekea kule Kigamboni, na ufahamu ya kwamba siku ya leo kutakuwa na vitu vingi vizuri ambavyo akina mama watakuwa wanavifanya kwa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba hata kwa Yesu furaha ipo, hata kwa Yesu pia kusherehekea mambo mbalimbali, kwenda beach, kushare vitu tofauti tofauti katika maisha pia hilo jambo lipo. Kwa hiyo siku ya leo mambo ndio kama ambavyo unaona, wamama wamependeza, wamama wako vizuri, lakini pia wana shangwe zote. Mama Priska Lundo kama unavyomuona, kipaza sauti mama, kipaza sauti.
Bichi, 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 bichi.
Kwa Yesu mambo ya kijamii tunafanya. Mlima wa Moto fire. Hilo ndio. Hiyo ndio shangwe ambayo unaiona hapa, na nikupe nafasi uweze kusikia mawili matatu kutoka kwake mwenyekiti wa idara ya wanawake Mlima wa Moto, Mama Logate Buhatwa, na ninaamini ya kwamba atakuwa na jambo zuri sana la wewe na wewe kufurahia katika hii siku ambayo wanawake wameichagua kwa ajili ya kusherehekea pamoja na kushare vitu mbalimbali. Karibu sana.
Asante Viki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni Royal Tour Mountain of Fire.
Wow.
Mlima wa Moto, tunaenda beach. Inaitwa Rongoni, Kigamboni. Kawaida ya beach sio tu kwa watu ambao eti hawajaokoka, hapana. Hata watu waliookoka tuna uhuru wa kwenda kufurahi kwa sababu kila kitu Mungu amekiumba kwa wakati wake. Kwa hiyo leo ni siku ya wanawake kwenda kufurahi, kuangalia, kucheza kwenye michanga, kumfurahia Mungu kwa uumbaji wake. Tupo wengi wengi, kama unavyoona mabasi yote haya ni mabasi ya Mlima wa Moto chini ya mbeba maono Bishop wetu Rose Joseph Mgeta. Ametupa kibali kama wanawake kwenda leo kubadilishana mawazo kama wanawake, kuangalia mambo mbalimbali, kufurahia mambo mbalimbali. Kwa hiyo unavyoona jamani, karibuni Mlima wa Moto. Mlima wa Moto kumenoga. Karibuni sana popote mnapotusikiliza siku hii ya leo. Karibuni Mlima wa Moto Jumapili ijayo, mjiunge na wanawake wa Mlima wa Moto. Tuna mambo mengi sana tunaenda kufanya kule. Tuna mambo ya vikundi, kuna mambo ya biashara. Yaani tunaenda kufanya mambo ya uchumi, sio tu tunaenda kuangalia maji, tunaenda kujipanga upya. Wewe mwanamke unayetusikia, karibu Mlima wa Moto, tunakukaribisha sana. Wanawake fire! Ehe, kwa hiyo ndo tunaanza msafara wetu sasa. Tutafika Kigamboni saa 4, tutaanza na breakfast, tutaanza vikao vyetu, baadaye mchana tutakula lunch, tutaendelea kwenye michezo mbalimbali. Yaani tutakuwa na michezo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo stay tuned mkiwa mnatutizama. Mungu awabariki.
Haya, unayemuona hapa ni mwanamama ambaye ndiye mratibu wa shughuli yote ambayo unaiona. Namzungumzia mama wa nguvu kabisa, jembe kutoka Mlima wa Moto, Mama Foibe Isaac. Kwa hiyo ninaamini na yeye pia ana jambo la kusema na wewe kuhusiana na siku ya leo na vitu vizuri ambavyo wameviandaa.
Akiwa kama mama kiongozi na mratibu wa shughuli hii. Karibu sana mama, hongera kwanza, umependeza.
Asante Viki, namshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Hongera pia kwa maandalizi yote na hatimaye siku imefika.
Yesu ni Bwana. Tumengoja kwa hamu, sasa siku yenyewe ndio leo. Mtazamaji wa Ebeneza TV, kama tulivyokwisha jitambulisha kwa majina, naitwa Foibe Isaac, ni mratibu wa mama kanisa la Mlima wa Moto. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya uinjilisti kwa njia ya kufurahia matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya. Mara nyingi sana tunasema kwamba kwenye maisha kuna kitu kinaitwa retreat. Retreat maana yake ni kurelax, ni kurefresh, lakini pia unamshukuru Mungu kwa uumbaji alioufanya. Kama hivi tunaenda bichi kama wanawake wa Mlima wa Moto kwa ajili ya kutafakari. Mara nyingi sana tunataka kuvunja tamaduni. Watu wamesema kwamba watu wanaoenda bichi pengine ni watu wa duniani ambao hawajaokoka, lakini hata sisi ambao tunamtumikia Mungu, ambao tumeokoka, tunaenda bichi. Kazi ya bichi ni kufurahia uumbaji wa Mungu, lakini unapata muda mzuri pia wa kutafakari na kucheza na kushare ideas na wenzetu. Kwa hiyo jinsi tunavyoenda, tunakwenda kufanya uinjilisti kama wanawake wa Mlima wa Moto, tunazungumza habari za Mungu na watu ambao hawajaokoka, lakini pia tunaenda kutengeneza strategy plan kwa ajili ya kuendeleza kanisa la Mlima wa Moto kama wanawake kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya kiuchumi, ya kijamii na kufurahia kwa ujumla. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha Mlima wa Moto. Mambo ya Mlima wa Moto ndio kama hapa, msafara ni mkubwa, tuna magari 7, tunaelekea beach kufurahia tu na kumtukuza Mungu. Kama unatutamani huko huko nje unatufurahia, karibu jiunge Mlima wa Moto. Mlima wa Moto ni fire, Mlima wa Moto ni moto, na tunapendana, tunajali watu na tunawathamini. Karibuni sana.
Ebeneza TV, safari inaendelea kama ambavyo unaona hapa ni Kigamboni Vijibweni, tukielekea beach Ulongoni katika kuhakikisha kwamba siku ya leo inakuwa ni siku ya furaha sana kwa akina mama. Angalia msafara wa magari kuashiria kwamba leo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunabadilisha mazingira, lakini pia tunapata muda mzuri wa kubadilishana mawazo tofauti tofauti katika kuimarisha na kumjenga Kristo kwenye maisha yetu kama wanawake ambao ni jeshi kubwa, wanawake ambao ni idara ya wanawake kutoka Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God. Kwa hiyo kama unavyoona ndivyo ambavyo mambo yalivyo, na tukiwa katika msafara wetu, na kama ambavyo nimekwambia safari bado inaendelea. Piga kelele wa mama oyo! Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba safari inaendelea, hapa tulipo tuko Vijibweni Kigamboni, na wakati huu niko na mama mtumishi, mama mchungaji Joseph Mbunda. Ana furaha sana na ninaamini analo jambo la kukueleza kuhusiana na safari na jinsi ambavyo amejiandaa leo kufurahi. Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina dada Viki.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Nzuri kabisa, hongera na wewe.
Mungu ni mwema. Una lipi la kuzungumza na mtazamaji sasa hivi kwa jinsi ambavyo unajisikia?
Yaani najisikia furaha kama unavyoniona, nina maji, nina filimbi. Kwa hiyo tunafurahi sana siku kama ya leo. Kwa hiyo leo ni out tosha kabambe. Tunaona neema ya Mungu ametutendea wamama, kuna mambo makubwa tunaenda kuyafanya, tutaenda kula, tunaenda kuogelea, lakini mikakati ya wamama wa Mlima wa Moto kwamba huu mwaka mwezi huu 2022 tunatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo tumetafuta fukwe nzuri ya kukaa ili tuzungumze mambo yetu. Kwa hiyo tumetoka faraga, lengo kuyapanga yale mambo tunatakiwa tufanye nini 2022 kama mama wa Mlima wa Moto.
Najua kwamba kuna wamama tofauti tofauti leo kutoka katika mazingira tofauti tofauti. Ukiwa kama mama mchungaji, lakini pia Mungu ameachilia kibali ndani yako. Una kipi cha kuzungumza na huyu mama ambaye pengine labda haoni kama kuna umuhimu katika safari hii na ametulia tu nyumbani?
Ninampa pole kwa sababu hii safari ni ya muhimu sana. Hii safari kwanza ni moja, inatuunganisha mshikamano pamoja, kutuweka sehemu moja. Mtu anayejitenga atakosa furaha, lakini ukiwa pamoja na wenzako utapata joto. Kwa hiyo kama unavyoona haya magari wa mama wote tumejumuika pamoja, lengo ni nini? Kubadilishana mawazo, kuambiana kwamba kuna changamoto gani, unamweleza mwenzako. Kwa hiyo huyu mama asijione kwamba bado kwamba amechelewa. Anaweza akatutafuta hata siku nyingine na siku nyingine. Tupo Mlima wa Moto sisi, tunapatikana pale. Kwa hiyo aje aungane na chama hiki cha wamama. Ni chama kizuri chenye busara, chenye upendo, na kama unavyoona umoja. Tumeshibana kweli kweli.
Ili vibe mbona kama dogo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Na hapa niko na mama mchungaji Stanley, niko na mama wachungaji wengine kule.
Piga kelele.
Unaona? Hakuna stress. Hakuna stress kabisa. Yaani hakuna stress wala hakuna msongo wa mawazo. Wachungaji wametulia, sisi huku tunapata burudani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Amina, amina.
Tumogele, tumogele, tumogele.
Tena mwanangu.
Haleluya, haleluya.
Tuna jambo letu.
Wamanyene, wamanyene, wamanyene. Oh, wamanyene, wamanyene. Mkete, mama, mkete, abange mama.
Wamanyene.
Mkete, wamanye, oh, mkete, oh, mkete,
Ane wamanye Yesu.
mkete, mkete,
Wange wamanyene.
wamanyene, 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 mkete wange wamanyene, mkete.
Wamama, tuna jambo ndani yetu. Wamama, hey, oh, mama,
Wamama, tuishi. Tuna jambo ndani
yetu, ndani yetu. Hey, Yesu, mama, tuna ndani yetu.
Mama,
Wamama,
mama,
mama, mama, tuna jambo ndani yetu.
tuna mama, tuna jambo, oh, tuna jambo, mlima wa moto, oh, mama, oh, mama, tuna jambo, sisi tuna jambo, ndio maana tuko hapa, tuna oh, mama, oh, mama, oh, mama, oh, mama, sisi tuna jambo, sisi tuna jambo, tuna jambo, tuna jambo.
Jambo ndani.
Oh, mama, wa mama, wa mama, wa mama, wa mama, wa mama, wa mama. Rama shaka tarabo saka yando. Oh, raba ba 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 ya makara ba ba ba. Ya mama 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 mama. Ya raba ba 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 ba. Ya ndo robo bo shaka raba ba ba. Uyanda robo ya makara ba ba ba. Ya ndo raba ba ba shanda raba ba ba. Ya makara ba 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 ba. Ya moka raba ba shaka ndarabo ya mama. Ya makarabo ya makurabo saka yando. Oh, ri mama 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 mama. Ya mama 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 mama. Ya mama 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 mama. Ya raba shaka raba baba baba. Ya ndo robo ya makaraba shaka raba baba. Ori.
Wamama, Bwana asifiwe. Muda wetu wa chai sasa umefika. Andaa kitendea kazi chako. Tulisema ni kikombe, ni kijiko na sahani. Kwa hiyo naomba uandae kitenda kazi chako. Ukifika hapa kuna chapati, hapa kuna kiazi, hapa kuna andazi, hapa kuna sukari, na mwisho kabisa ni chai. Unamimina, unarudi mahali pako, unakaa, unakula. Lakini kabla ya yote basi tuombe na tumshukuru Mungu kwa ajili ya chai. Muda wa vitendea kazi jamani umefika. Andaa kikombe chako, andaa sahani, lile kapu lilokuja nalo, naomba uliandae kwa ajili ya tayari kutumika. Tuko tayari jamani, ama tuimbe kidogo wakati mnaandaa? Mko tayari? Vitendea kazi viko tayari. Haleluya, vitendea kazi viko tayari. Haya, mama mchungaji Mbunda, naomba usogee hapa uombee chai tafadhali.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya kibali chako na uaminifu wako wa kutufikisha mahali hapa.
Asante Bwana kwa sababu tumefika salama. Tunakupa heshima na shukrani kwa sababu ni wewe uliyefanya safari hii Bwana. Nasi Bwana, tazama sana wakati huu Bwana, tunapoenda kupata chai, tunaibariki na kuitakasa kwa damu ya Yesu. Kila mmoja atakayeenda kushiriki Bwana, ikawe afya na uzima na nguvu ndani yake. Kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru. Amen.
Wamama karibuni, karibuni, karibuni. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia viongozi wenu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Wakati huu mtazamaji, ni muda wa kupata chai na vitafunio kama ambavyo naona wamama wamepanga mstari wanajipatia chai ya asubuhi. Chapati, maandazi, lakini pia kuna viazi pale, viazi vitamu, kuashiria kwamba sasa ni wasaa wa kupata chakula kifungua kinywa. Si unajua tumeanza kushangilia kuanzia asubuhi. Kwa hiyo zoezi hili likimalizika, tutakuwa tunafuata wakati wa mazungumzo ya akina mama na mabinti, manake hii ni idara ya wanawake na mabinti kutoka Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Wakati sasa tukiwa tunapata kifungua kinywa, tunapata chai ya nguvu kabisa, tupate nafasi ya kuzungumza na akina mama wawili watatu hapa wapate kutufahamisha jinsi ambavyo wamefurahia siku ya leo, hususan tunapopata chakula ambacho ni kifungua kinywa, chai pamoja na vitafunio kama ambavyo wewe mwenyewe unaona. Mwanamama hapa naona yuko busy na chai. Sasa nije kwa binti, manake hii ni idara ya wanawake na mabinti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje kwa wakati huu? Ni muda wetu wa kupata chakula cha asubuhi, kifungua kinywa, chai pamoja na vitafunio. Vipi?
Kwa kuwa najisikia furaha sana kuwa na wamama na mabinti, najisikia furaha, happy happy happy. Nasikia amani sana.
Kipi kikubwa ambacho unakitarajia siku ya leo katika mtoko huu wa kina mama na mabinti?
Yaani kikubwa ninachokitarajia ni tabasamu kwangu, nini? Nimejinoa kusikiliza ukweli wanaozungumza wamama kwa mabinti. Maana tunatakiwa tufundishwe mabinti, yawezekana hatuko vizuri. Tunaenda kwa akili zetu, kwa fahamu zetu, tunajua tunaelewa, kumbe hatuelewi. Tunahitaji kufundishwa na wamama, tuhonywe jinsi ya mwenendo tunavyoenda. Yeah.
Kuna mikakati mbalimbali ambayo kina mama leo wamepanga kuzungumza. Wewe ukiwa kama ni miongoni katika idara hii ya wanawake na mabinti Mlima wa Moto, una kipi ambacho unatamani labda leo kizungumziwe na kiwe tija ya kuinua ushirika huu wa kina mama katikati ya idara ya wanawake Mlima wa Moto?
Mimi ninachotamani kifundishwe kwa kina mama na mabinti, hakika tu kama uchumi, namna ya maisha, jinsi tuenende na kukabiliana na changamoto tunazozipitia.
Sasa wewe chai yako iko wapi na kitafunio?
Mimi chai yangu hii hapa ipo.
Aha, nilijua leo mwenzangu umefunga.
Hapana.
Haya, tunaelekea kwa mwanamama wa pili. Nilikwambia tutakuwa na akina mama ambao pia na wenyewe watazungumzia. Nianze na huyu mwanamama hapa, mwenyewe yuko busy na chai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera sana. Na unaitwa nani mama?
Mimi kwa jina naitwa Potna Kajuna, ni mama na mzee wa kanisa wa Mlima wa Moto.
Ndio. Leo ni siku ya kina mama na mabinti, idara ya wanawake kutoka Mlima wa Moto. Na okay, na siku ya leo ni mtoko. Mambo sio mengi sana, ni kufurahia na kuburudika na kubadilishana mawazo. Labda kwa upande wako wewe, kipi ambacho unakiona na faida yake kubwa ya mtoko huu ni ipi?
Faida ziko nyingi. Kwanza ni agizo la Mungu. Kwa mfano katika ile Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae kwa umoja na kupendana. Kwa hiyo leo sisi wamama wa Mlima wa Moto pamoja na mabinti zetu tuko mahali hapa kwanza kwa kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine baadaye wataogelea, wengine watakaa chini ya vivuli vya miti kama sasa hivi unavyotuona.
Lakini baadaye kuna maneno ya hekima yatatoka kwa wamama wa makamo, na vijana nao watachangia mawazo yao na watasema ni kitu gani vijana kitawafurahisha wakiishi pamoja na wamama, hasa wale ambao wamewazidi umri.
Shukrani.
Asante sana.
Lakini pia nasogea kidogo kwa mwanamama wa nguvu mpambanaji katika ufalme wa Mungu. Yes, kwa hiyo nayo pia ni chachu kubwa sana kuona kina mama wa nguvu kama hawa wako katika mchakato huu. Karibu sana Mama Temu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera sana mama.
Kwa kweli huyu ni mama mpambanaji, tena ni mama wa nguvu kama ulivyojisemea mwenyewe.
Kabisa kabisa, naijua shughuli yako.
Mimi naitwa Anna Temu, ni mzee wa kanisa, pia ni mhudumu.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa kufikiria wamama leo tutoke na sisi tufurahie uumbaji wa Mungu.
Ndio.
Ni kwa kweli wakati mwingine tukienda kanisani hatupati nafasi ya kuonana na wenzetu kwa ndani, kwa sababu nakuta muda ni mfupi, lakini kama leo hivi tutakutana na wenzetu wote, tutapata kufahamiana, tutapata kuongea changamoto za aina mbalimbali zinazohusu kanisa, jinsi ya kuendeleza kanisa letu, jinsi ya kumsaidia bishop wetu Mama Mgeta. Kwa kweli nawashukuru sana viongozi wetu kufikiria siku kama hii tuweze kukutana, na naamini kwamba inaenda kuwa siku ya baraka kama hivi unavyoona tunaburudika kwa vinywaji na chai, na tena tumeandaliwa vitu vizuri kule kwa ajili ya chakula.
Ndio.
Kwa kweli watu ambao hawajafika Mlima wa Moto ningewashauri waje, wanakosa mambo.
Ndio.
Mlima wa Moto ni moto kweli.
Wow.
Shughuli zetu ni nzito kama unavyoona.
Ndio.
Tulimaliza shughuli ya bishop, kumwapisha bishop wetu siku chache zilizopita, na uliona mwenyewe mambo yalivyokuwa. Siku zote sisi tuko juu.
Ndio. Aha.
Mungu ni mwaminifu kwetu kwa kweli, anatutunza, mambo yetu yanakuwa mazuri siku zote. Ningewakaribisha watu wote waje Mlima wa Moto, wajionee mwenyewe, wapate kuyaishi haya tunayoishi.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa haya yote aliyotuwezesha.
Amen.
Asante mtangazaji.
Sawa. Mzee wa kanisa mchakalikaji, mzee wa kanisa muhudumu, mwinjilisti, wote umo. Lakini natamani kufahamu kipi ambacho natamani leo kizaliwe, ambacho unaona kabisa kitakuwa chachu kama mama katika idara hii ya wanawake na mabinti Mlima wa Moto.
Kwanza kabisa ningependa tuendeleze zile shughuli za wamama, jinsi ya kusaidiana, jinsi ya kuendesha kanisa. Tunaona tangu mwaka umeanza hatujakutana, kwa hiyo ningependa sana tukutane, ili inatusaidia kuongeza upendo na kusaidiana na kushirikiana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningefurahi sana kama tungeendeleza hiyo.
Amen.
Na pia ningependa pia kama kuna vitu vingine, kuna shughuli zingine za kanisa ambazo tunahitaji kuzifanyia kazi kwa ajili ya kumsaidia bishop wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokaa kwa hivi tunakuta tunapata nafasi ya kujadili, kila mtu anatoa wazo lake, na hatimaye tunafanyia mchakato, tunaangalia yale ambayo yanaweza kutufaa tukayafanyia kazi.
Ndio. Amin, amin.
Amen. Amen.
Swali la mwisho. Wakati tunakamilisha, unajua kuna nguvu kubwa katika idara ya wanawake. Yes, lakini pia kuna nguvu kubwa ya idara ya wanawake na kanisa. Na pengine kuna kitu ambacho unahisi kwamba katika idara ya wanawake kikijengwa kitainua kanisa kwa ukubwa wake, kwa sababu Biblia yenyewe inaamini ya kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, hasa wale watangazao Injili.
Amen.
Yes, kwa hiyo katika hili pia unaweza ukawa na jambo la kuzungumza kwa habari ya huyu mwanamke na kanisa.
Kwa habari ya mwanamke na kanisa, ningeona kwamba wamama, kwa mfano kama neno la Mungu linasema wamama wazee wawatie vijana akili.
Yes.
Tunapokutana tunakutana na mabinti yetu kama tunavyotuona sasa hivi, tunapata fursa ya kuambia neno moja, na pia sisi pia wazee tunapata nafasi ya kupata mawazo ya wale vijana. Kwa hiyo ningeshauri kwamba mshikamano huu uendelee ili tuweze kupata nafasi na fursa ya kukutana na mabinti wetu na kuwaongoza katika ile njia ipasayo sasa na neno la Mungu, kwamba tuwatie akili ili wakafanyike baraka kwa katika nyumba zao watakazoenda kuanzisha. Kwa hayo machache nafikiri tamwachia tena na mwenzangu aendelee.
Ubarikiwe sana. Amen.
Huyu.
Mtazamaji wa Ebeneza TV, mambo yanaendelea. Akina mama sasa hivi wanapumzika pumzika mara baada ya kupata chakula cha mchana, baada ya kupata lunch. Chakula kilikuwa kizuri kama ambavyo umeona, na mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa siku ya leo. Akina mama wamepata muda wa kubadilishana mawazo, kuyajenga maisha ya kiroho, lakini pia na maisha ya kimwili. Lakini bado tunaendelea na mambo mbalimbali katika utaratibu ambao wanawake wametengeneza siku ya leo, hususan tukiwa huku Longoni Kigamboni, ambako ndiko mtoko uliko kwa akina mama katika idara ya wanawake wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Sasa wakati akina mama wamepumzika na wakiwa wanaendelea kutafakari mawili matatu kabla utaratibu mwingine haujafuata, nipate nafasi ya kuzungumza na huyu mwanamama jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Faith Waweru au Mama Suzi.
Ndiyo. Mama Suzi, tuambie siku ya leo nini ambacho umekifurahia mpaka muda huu?
Kwa leo kwa kweli nimefurahi, tumekuwa pamoja, tumeongea mambo yetu sisi kama wakina mama, tumetengeneza palipobomoka, tumerekebisha. Kwa kweli tumefurahi, tumejuana, tumemshukuru Mungu. Kwa kweli siku ya leo imekuwa ni nzuri sana kwetu na kwangu.
Ubarikiwe sana Mama Suzi.
Amina, amina.
Lakini pia kuna mwanamama yuko hapa, napata fursa pia ya kuweza kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nimefurahi kukuona.
Namshukuru Mungu.
Ndiyo, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce, jina lingine Mrs. Emmanuel.
Ndiyo. Wewe kwa upande wako leo unafurahiaje hii siku ya mtoko wa idara ya wanawake?
Kwa kweli siku ya leo ni siku ya kipekee. Wanawake tumeenjoy, tumefurahi, tumekutana pamoja, tumefahamiana. Yale ambayo tulikuwa tuna tofauti tumetengeneza, tumekula, tumekunywa, na hivi sasa tunaenda kupiga maji.
Wow.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kipekee ya tofauti. Ni Mungu alipanga kwa muda mrefu na leo imetimia.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Bado naendelea kujiongea kwa wanawake ambao sasa mara baada ya kupiga lunch sasa wamepumzika wakingoja session nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Jeni Wasira.
Mama Jeni Wasira, siku ya leo kipi ambacho kimeweka alama kwenye moyo wako?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu sana kwa kutufikisha siku hii ya leo ambayo tuliingoja sana, wamama wa Mlima wa Moto. Moja ya sababu ya kufika mahali hapa ni kuja kumtukuza Mungu kwa uumbaji wake. Unajua kama una mawazo au una msongo wa mawazo, ukiona maji basi yale mawazo yote huwa yanayeyuka. Katika kuangalia maji una meditate, unaweza ukapata mawazo mengine mapya na mazuri.
Ndio.
Na pia ukaendelea kumtukuza Mungu. Na sisi kama wamama tuna utaratibu wetu, tuna umoja wetu kama wamama wa Mlima wa Moto, huwa tuna mambo yetu. Kwa hiyo tulikuwa na jambo letu. Kwa siku hii ya leo tumefika, tumefurahi pamoja, tumecheza na sasa hivi tunaenda kuogelea.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo nimejifunza kwamba umoja ni kitu kizuri sana. Na tukifika hapa tunaongea yani yale ambayo malengo yetu, tuna malengo, tuna mipango yetu. Kwa hiyo kwa umoja wetu tunakaa na viongozi wetu, basi tunaweka mambo sawa.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante.
Amina. Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana mtazamaji, wakati wanatamani kuona kile ambacho kimeufurahisha moyo wako siku ya leo.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ya kwamba siku ya leo mama alikuwa anaisubiri na hakika siku imefika, mwitikio ulikuwa ni mkubwa, kila mtu amefurahi. Tunasema asante sana kwa wamama ambao wameitikia.
Lakini kitu kingine ambacho unatamani kiendelee kuwa mwendelezo ni kipi?
Yaani kitu kingine ni kwamba mambo tuliyokubaliana Katika kikao hiki, katika kusanyiko hili tuyatimize.
Amen.
Amen.
Amen. Bibi kijana, mimi huwa napenda kumuita hivyo. Huwa anapambana hata kwenye maombi. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Hongera na wewe kuja kufurahi leo.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Frida Thomas.
Unaitwa nani?
Frida Thomas.
Okay, Mama Frida Thomas, una kipi cha kuzungumza na wewe?
Nimefurahi sana kuja huku. Nimeona bahari. Nimefika huku nilikuwa sijui huku. Sasa nimefurahia sana tena, nimekula nimeshiba. Chakula ilikuwa kizuri sana.
Wow, barikiwa.
Asante sana.
Amen.
Amina, amina, amina.
Hongera sana kwa kuja kuhudhuria leo huu mtoko.
Mtoko kweli.
Jina lako nani?
Naitwa Janet Kibona.
Leo na kipi na wewe cha kuzungumza kuhusiana na hii idara ya wanawake na mtoko huu?
Kwa kweli kwangu mimi ni kitu tofauti. Tunakuwa tunaenda kanisani, lakini muda huu wa kutoka kuna vitu vingi tunajifunza. Kwanza wamama wanatakiwa wapewe uhuru, watolewe sehemu ambayo wameizoea, wawekwe sehemu nyingine. Ukifanya hivyo unakuta wamama wanafunguka, wanaongea mambo ambayo huwezi kutegemea kwamba wangeongea, unakuta wanaweza kuongea. Alafu tumekula wewe tu, yani tumekula, tumeshiba, tumekunywa chai kwanza na maandazi. Huyo mpishi wa maandazi sijui katolewa wapi. Yaani tunaomba mtoko huu unaendelea kila mwaka, angalau tunaanza kujiwekeza kidogo kidogo, tufanye makubwa, tuwe na sare, tuwe na vitu, yani tuwe na vitu tofauti tofauti ambavyo kwa kweli vinaburudisha mioyo yetu.
Ndio. Amen.
Ndio.
Ubarikiwe.
Asante. Karibu maji basi.
Asante. Mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Mtazamaji anataka kutambua unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Mugolozi. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni mzee wa kanisa Mlima wa Moto.
Ndiyo mama, una kipi cha kuzungumza na wewe kuhusiana na siku ya leo na huu mtoko wa kina mama?
Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana. Tunashukuru uongozi wa kanisa. Tunashukuru uongozi wa wamama, tunashukuru na wamama kwa kuitikia mwitikio wa kuja kutembea, kutoka watu tumerefresh mind. Unaona tumekula chakula kwa pamoja, tumefahamiana kwa ukaribu. Kwa kweli tumejenga kitu ambacho Bwana Yesu Kristo anachokipenda.
Amina.
Tuwe pamoja kwa umoja, na ndio umoja, ili tuweze kushirikiana kwa ajili ya kuinua mwili wa Kristo.
Amina. Ubarikiwe sana Mama Mary Mgorozi.
Amina, ubarikiwe na wewe mwanangu.
Amina.
Na kwa nani tu kwanza mimi nasherehekea in advance.
Amen.
In advance kesho birthday yangu.
We. Aha. Jamani, happy birthday.
Kwa nimefurahi. Amen.
Miaka mingapi?
60.
We.
Lakini bado niko binti wa Yesu.
Sio mchezo mchezo. Amina. Amina mama, ubarikiwe. Haya. Tuje hapa kwa Mama Kakoa.
Akachukua maji, alisema maji anawatangazia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Kakoa.
Mama Kakoa. Ehe, na wewe mtoko huu leo unauzungumziaje?
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Napenda kuambia wanaonisikiliza na wanaoniona kwamba kwa Yesu kunalipa. Maana hii beach mimi sijawahi kukanyaga, japo nimekuja mwaka 78 Dar es Salaam. Lakini leo kwa sababu ya Yesu nimekanyaga mahali hapa.
Ndio.
Kweli nashukuru uongozi wa kina mama, namshukuru na Mungu pia kutufikisha mahali hapa kabisa.
Amina. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na idara hii ya wanawake kutoka Mlima Moto?
Yaani idara hii ya idara ya wamama kutoka Mlima wa Moto, mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia idara ya wamama sio kwamba nimefaidika leo tu. Nimefaidika miaka yote ambayo nimekuwa pamoja na wamama, nimeona upendo wa wamama, nimeona jinsi ambavyo ukiwa na wenzako unapanuka kifikira, hata kama una mawazo mengi, una mambo mengi, jaribu kujiunga na wamama. Ukijiunga na wenzako, huyu akiongea hili na huyu akisema hili, tukiombeana, kwa kweli unaiona siku inaenda haraka.
Amina.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen. Na wewe akubariki mwanangu.
Amen. Ndio mwenyekiti.
Yes.
Aliyefanya mambo yote haya tukafurahia tukasherehekea pamoja katika mtoko huu wa idara ya wanawake kutoka Mlima Moto. Naye pia mpaka majira haya najua ana kitu cha kusema na wewe mtazamaji. Karibu sana Mama Rogate Buhatwa.
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli sina maneno mengi ya kusema, ila tuna furaha kubwa sana kupata kibali hiki cha wanawake wa Mlima wa Moto, kwa tunaita Mlima wa Moto Tour. Kwa kupata hiki kibali kwa Bishop wetu Rose Mgeta, kwa kweli wanawake leo tumekuja ku refresh mind. Watu wamekuja kuondoa stress. Watu wako baharini wanaogelea. Watu wapo baharini wanacheza michezo mbalimbali, wengine wanasikiliza mziki. Kwa kweli ni jambo jema sana siku hii ya leo na jambo la historia. Tunaishukuru sana, tunamshukuru sana Bishop wetu kwa kibali hiki, na tunaomba tuzidi kuwa na umoja wa kina mama. Unajua mkiwa na umoja kama wanawake mnafanya jambo na linaonekana. Na huu ndio umoja wetu wa wanawake wa Mlima wa Moto. Bado tutafanya mambo makubwa. Yaani hapa ni mwanzo, lakini huko tunako kwenda tutatembea kama wainjilisti, tutaenda sehemu mbalimbali kuhubiri ili kuwaleta watu kwa Yesu. Yaani bado kabisa hapa ndo mwanzo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayesikiliza Ebeneza Television, ninakualika kanisa la Mlima wa Moto. Njoo ukutane na wanawake wa Mlima wa Moto. Tuna mambo mengi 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 ya kiuchumi, tuna mambo mengi ya kina mama ambayo tunatarajia kuyafanya. Wewe hapo ulipo, karibu, sogea. Kesho ni siku ya ibada. Tuna ibada njema kabisa inayoongozwa na Bishop wetu Rose Mgeta. Tunakualika popote ulipo, karibu, njoo ungane na wanawake na kanisa zima la Mlima wa Moto. Mungu awabariki sana.
Nani?
Majina yangu naitwa Pendaeli Muufu, ni muumini wa kanisa la Mlima wa Moto.
Leo na jambo lako hapa na wamama, una kipi cha kuzungumza?
Exactly. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya hiki kibali ambacho ametupa wamama Mlima wa Moto kukutana, kuwa na mtoko kwa ajili ya kurefresh mind, kwa ajili ya kujadiliana mambo yetu mawili matatu. Lakini pia ni ushukuru sana uongozi wa wamama wa kanisa la Mlima wa Moto, wameorganize kitu kizuri sana. Personal nimefurahi, tumejumuika wamama wote, tumefahamiana. Kanisa lile ni kubwa, wamama wote hatufahamiani. Nimepata nafasi ya kukaa na wamama kuwajua. Nimefurahi kwa kweli, nimekula vizuri, nimepumzika. Yaani nimekuwa na siku ya tofauti sana, na kweli namtukuza Mungu sana kwa ajili ya wamama na maono ambayo wamama aliwapa, na tunazidi kuwaombea wazidi kuja kuwa na vitu vizuri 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 kama tulivyojadiliana.
Amen, ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongera sana kwa kujumuika na wakina mama wenzako.
Ameni, nashukuru mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Lucas Samkumbi.
Karibu sana. Wakati huu mtazamaji anatamani na yeye kusikia kile ambacho leo umekifurahia na namna ambavyo siku hii imebadilisha mtazamo. Karibu sana.
Kwa kweli tunaushukuru uongozi wetu wa mama kanisa la Mlima wa Moto. Walichokifikiria ni jambo zuri, kwa sababu kuna mambo ya rohoni na kuna mambo ya mwilini. Tukikaa katika mambo ya rohoni tunakuwa kiroho kweli, na hapa tuko katika mambo ya kimwili. Yaani hata mtu kama alikuwa na stress, kwa maana tutoke kidogo tubadilishe mawazo, na wakati huo huo kupanga mipango yetu ya mama kwa kipindi hiki cha kuanzia mwaka 2022 mpaka 2023. Tunaandaa katiba yetu, lakini baada ya kuandaa tukaona tukae wenye kuogelea wameenda kuogelea, na sisi tunaotazama tunatazama, tunajifunza kitu.
Amina. Ubarikiwe sana.
Amina mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Janet Makera.
Karibu sana Janet, na wewe leo na kipi cha kuzungumza ambacho umekifurahia kwenye hili naweza nikasema ni tukio kubwa la idara ya wanawake.
Kwa kweli nimefurahishwa. Kwanza nimefurahishwa na mtoko wa leo. Nimefurahi jinsi ilivyo, nilivyopakuta, nimepapenda. Na nimefurahishwa na chakula pia. Yaani huduma za hapa nimezipenda kwa ujumla.
Ubarikiwe.
Na amina.
Amina. Lakini pia kuna mwanamama hapa. Na wewe karibu, unaitwa nani?
Naitwa Regina Swai.
Naona unakunywa juisi yako taratibu.
Kwa kweli na enjoy vibaya sana.
Hebu tuambie unafurahiaje hii siku?
Nafurahi utukufu wa Bwana. Siku ya leo tumeenjoy sana kama wamama Mlima wa Moto, tumefurahi sana, tumetoka outing. Tumefurahi kwa kweli.
Ubarikiwe sana kwa kufurahi.
Amina, amina.
Amen. Haya. Nakuja pia kwa mwanamama hapa. Naona amefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani mami?
Naitwa Sheila Blakely.
Karibu sana. Kipi ambacho kimefurahisha moyo wako leo katika kusanyiko hili la wanawake kutoka Mlima Moto?
Nimefurahi sana kwanza kabisa kukutana na wanawake wenzangu. Tumekuja hapa, tumekaa pamoja, tumeongea, tumefurahi pamoja, tumekunywa chai, tumekula mandazi na vitafunio, alafu tumekula chakula kingi kweli kweli, tumeshiba na sasa hivi tunapunga hewa tu, tunafurahia siku yetu. Tunashukuru sana Mlima wa Moto, wana mawazo mazuri ya kutukutanisha wanawake wote na wote tumefurahi, naamini hivyo.
Amina, ubarikiwe.
Ya kila laheri.
Amen, amen.
Asante na baraka.
Amen. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Helen Waledi.
Helen, una kipi na wewe cha kuzungumza na mtazamaji kuhusiana na siku hii nzuri ya mtoko wa wanawake?
Mi namshukuru Mungu tu kwa upendeleo aliotupa siku hii ya leo, maana ni kwa neema tu.
Ndio.
Ametukutanisha watu wanawake wa Mlima wa Moto. Tumekutana kupeana mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina. Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amen. Okay, mtazamaji wa Ebeneza TV, ndivyo ambavyo ilivyokuwa leo. Shangwe, shamra shamra mbalimbali za idara ya wanawake kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B, na imekuwa ni siku kubwa kama ambavyo umewasikia baadhi ya kina mama ambao wamekuja leo kufanya ushirika wa pamoja. Unajua mambo yamekuwa ni mengi sana katika kujenga mwili wa Kristo, lakini nafasi inavyotokea kama hivi, basi wakina mama wanakuwa na mengi ya kuzungumza, kushirikiana na hatimaye kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanafaa basi yanapelekea katika kujenga mwili wa Kristo kikamilifu. Akili inapokaa sawa, akili inapojengwa vizuri, unapozungumza na wanawake wengine katika mambo tofauti tofauti, basi inasaidia katika kuimarisha kama jeshi kubwa. Kwa hiyo ninaona nafasi pia ya kuzungumza na katibu ambaye ndiye mkamilisha haya mambo, atuambie namna ambavyo leo ameweza kuexperience mambo tofauti tofauti kutoka kwa kina mama mbalimbali. Namzungumzia katibu kutoka idara ya wanawake Mlima wa Moto, Mama Foibe. Naelekea mwishoni mwishoni mwa ratiba yetu ya siku ya leo na akina mama wote idara ya wanawake kutoka Mlima wa Moto hapa Longoni Beach Kigamboni, ambaye ni katibu wetu, katibu wa kina mama, analo kusema na wewe na namna ambavyo pia amejifunza, ameexperience nini kutoka kwa kina mama anaowaongoza na namna ambavyo kazi zote zimefanyika kwa uzuri na ukamilifu wake. Karibu sana Mama Foibe Isaac.
Asante sana Fiki, namtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwamba siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 5 2022 Mlima wa Moto tena tumeandika historia idara ya wanawake, hasa kwa kumuunga mkono mbeba maono wetu Rose Joseph Mgeta katika kazi nzuri anayoifanya. Mtoko wa leo imeonyesha kwamba wamama ni umoja. Hakika tumefurahia umoja wetu, tumekuja wanawake wasiopungua 200, tumekuja na gari 7. Katika hao wanawake 200 tumekula, tumekunywa chai saa 4 mchana, tumekula chakula cha mchana, na hata sasa tunafanya michezo mbalimbali tukifurahia uumbaji wa Mungu. Kitu ambacho nimejifunza siku ya leo kutoka kwa mama tunaowaongoza chini ya kiongozi wetu Bishop wetu mkuu Rose Mgeta, Nimeona upendo wa mama, nimeona usikivu wao, nimeona jinsi wanavyonyenyekea, nimeona ni jinsi gani ambavyo wako tayari kulipa gharama kwa ajili ya kufanya uinjilisti kwa namna yoyote ile na namna ya kumtumikia Mungu. Hakika tunamshukuru Mungu, mambo yamekuwa mazuri, ndio tuko hapa Longoni Beach. Hata kama ukitazama mpendwa mtazamaji, watu ni wengi, watu wamefurahia, yani ni namna ya tofauti kwa kweli. Tumetoka kivingine na tumrefresh mind, tumejifunza, tumekutana na watu mbalimbali, hakika imekuwa ni baraka sana.
Shukrani kwako mtazamaji wa Ebeneza TV kwa kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza safari asubuhi. Tumekamilisha na umeona mambo mbalimbali ambayo wanawake wameyafanya leo. Yote tu kufurahi, kujengana, kuimarisha, lakini kujenga ule umoja ambao pia utaimarisha mwili wa Kristo kama wanawake na idara ya wanawake kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Kwa hiyo nikutakia tu utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kupitia Ebeneza TV ndani ya kingamuzi chako cha Star Times, channel ya 129. Mimi jina langu ni Victoria Siaona Viki, na asante pia kwa kameramani wangu Mr. Stanley ambaye ndiye amesababisha umeona picha nzima na tukio zima kwa siku ya leo.